Shogile, nimekuita hapa, uko nyumbani kwangu hakuna heri wala hakuna usalama. Nina matatizo mwagalu mwagalu. Udugu wangu nadaiwa kodi ya nyumba, no nadaiwa huko, watoto wangu nadaiwa ada huko mashuleni, inabidi nitume kijijini kwa bibi yao walipe ada. Mimi mwenyewe nina marejesho kama yote udugu wangu unanijua, na marejesho 20 kidogo. Fanya kama unaona. Hapa nina silesi, niko obvious udugu wangu, hali yangu mbaya, yani sielewi. Naomba udugu wangu unisaidie kama una akiba chako cha aina yoyote, hata 200,000 tu nipate 200,000 nikalipe kodi nyumbani pale, nipate pa kujistiri tu.
Ndugu yangu nitakudanganya. Lakini we hapa mjini una ndugu zaidi yangu?
Ndio maana nikaja kuambia matatizo yangu haya, nikiamini kwamba unaweza kunisaidia. Wewe ni ndugu yangu.
Siwezi kukuacha ukiwa na matatizo Pungasese. Mimi hela sina. Lakini nina udugu wangu pambe wa harusi na msiba, nikiwa na shida yoyote ananisaidia, na sio mimi tu, anakopesha pesa kwa riba. Kwa hiyo ni twende kwa rafiki yangu kesho mapema, simu itaita, simu yangu hii kwa rafiki yangu anakukopesha pesa, ndugu yangu anakopesha 100,000 kwa 30,000, 200,000, 260,000, 300,000, 390,000, yani 30 30 ndio riba yake.
Shogile, wewe umenyooka, una baya. Kiukweli nashukuru sana. Unajua Shogile, nimepewa siku hizi mbili, nimeambiwa na mwenye nyumba nikikosa tu hizo siku mbili kodi yake natupiwa virago vyangu, nakosa tena pa kuishi mjini. Na sikwambie mtu Shogile, mjini hapa pa kulala, pa kujistiri, kujilimbwasa unaweza kujilimbwasa sehemu aina yoyote, ila tu niseme udugu wangu, nashukuru sana.
Usijali, mbona hata hela hujapata unashukuru shukuru sana. Tatizo lako na wewe ndugu yangu, ukianzaga umalizi kesho simu yangu moja.
Unajua udugu wangu hivyo sio kitu kidogo.
Najua.
Hiyo 200,000 saizi kwa hali yetu hii.
Na mtu kukupa hela sasa hivi hali.
Basi udugu wangu, mimi nitakupigia simu unieleweshe.
Hamna neno ndugu wangu.
Haya, nasubiri tu simu yako udugu wangu.
Usijali.
Ah.
Nimeshachoka tena jamani. Pungasese yani ukimwambia kitu mapema ajui mapema. Sasa yuko wapi? Na nilimwambia amchukue bodaboda wangu anayepajua hapa. Ah.
Sasa imekuwaje? Kwani hujampigia simu? Mimi nataka kutoka niende nikapeleke biashara sehemu nyingine.
Kiuti kweli hauko serious. Mimi nimpigie simu mtu ambaye yeye ndo ana shida. Mimi nimefika hapa kabla yake na nilimwambia nikukute maeneo hayo.
Mbona kama nasikia hodi?
Atakuwa yeye. Karibu. Karibu.
Sijakosea eh?
Nani? Basi taratibu mageti ya watu mdomdo basi.
Vipi jamani, sijachelewa?
Hujachelewa, hujablush.
Tajiri, tajiri una bambaba, tajiri umepoa, tajiri una vioma oma, una vioma vya vipindi. Tajiri una dhohari jamani.
Kitutu ndo huyu.
Ndo mwenyewe, ndo mimi mwenyewe ambaye nakuja kuchukua mkopo.
Ndo yeye huyo. Basi taratibu, uchawa tena na udugu wangu nataka kuniibia udugu hapa hapa.
Sasa jamani, sema tajiri tena hii cheka na tajiri ukana walili unukie.
Kitutu. Mimi namfadhili huyu kwa sababu yako wewe. Sijui unanielewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Hii ni michezo ya nini?
Ya pesa.
Ya pesa.
Najua.
Hela inaenda kwa nani? Kwa mwenye pesa. Sijui unanielewa vizuri.
Najua ndugu yangu. Naelewa ndugu yangu, naelewa.
Muda wangu ukifika mimi nataka nini?
Pesa yako
Maokoto yako.
Jambo limefanyika.
limekuisha.
Yaani wewe tajiri kuwa na amani kiukweli. Mimi ni ndugu wangu na ananiamini, nipo naye kwa bega kwa bega, kwenye mashughuli tupo wote, kwenye kudanga tupo wote, kwenye kila jambo tupo wote. Kwa hiyo wewe niamini mimi, maokoto yako nitakupa kwa wakati, ikifika muda kurudisha, wewe kuwa na amani.
Sawa.
Wala usijali, jambo unalipata.
Aya.
Unalo unalipata.
Na kujua mwenyewe una vyomaoma mwenyewe, una yaani wewe mwenyewe umenyooka tajiri.
Ah, unaharibu maneno.
Umenyooka tajiri. Haya basi.
Na nisubiri, naongea na udugu wangu kwanza.
Si ndio naenda kuchukua maokoto?
Nakuletea ndugu yangu wewe. Nisubiri.
Ngoja kwanza maokoto huko.
Jamani.
Tajiri. Mahidiha na jambo langu. Mdogo wangu anatoka Mwali na mimi ndio dada mkuu. Unionavyo hapo Shogile Salio Malige. Natafuta sehemu ya kukopa niweze kukopa nifanyie mdogo wangu jambo. Nataka nichafue hali ya hewa hapa mtaani.
Hivi wewe Pungasese una akili timamu kweli? Unajua kabisa kule unatakiwa kupeleka hela ya watu, muda ushafika. Napigiwa simu mpaka nachanganyikiwa akili. Yaani yule shoga yangu ananipigia simu kama nyumba inaungua moto, anataka hela yake, hujapeleka hela. Unatafuta tena sehemu nyingine ya kukopa, unaandaa shughuli. Ya nini? Mbona unapenda madeni?
Hivi wewe mbona unapenda kunieleleza wewe? Sasa leo ngoja nikucheza kijantindi, nikucheza unyago na special yako nikupe. Unapenda sana kujituka mizigo sio kuhusu wewe. Kwani wewe ndio unanidai? Ananidai mwingine, wewe unasemea kucha kwenye shughuli sio alikwa. Nini? Kwanza tarehe ya kulipa bado haijafika.
Ah!
Una shauku unanieleleza, wewe ndio unanidai. Mkaa kwa utuo bana, nikome bibi.
Subutu. Subutu.
Nikome.
Tarehe ya kulipa pesa za watu imefika, picha linaanza. Alafu mimi ndo mdhamini wako. Kumbuka mimi ndo nilikupeleka kwa yule bibie. Usinitafutie kaeka, usinitafutie kashikashi.
Sitaki maneno, sitaki ubaya na wewe. Mtaka mwanzo mwisho anaujua mwenyewe. Mimi nataka hela ya watu, sitaki kingine chochote.
Kwa taarifa yako mimi nakwambia yule nanili yule ananipa maokoto, mimi ndo naongea naye vizuri. Tarehe za kulipa maokoto bado hazijafika, usinieleleze. Hela hujanipa wewe. Kaka kutulia, kaka utuo hujaja. Eti na unikome kabisa. Mimi nakwambia nina jambo langu hapa, nikajua utanisaidia. Nipate sema kwenda kupata mkopo mimi saizi nikafanya mdogo wangu jambo nichafua hali ya hewa mtaani.
Unaongea naye vizuri, si ndio eh?
Nazungumza naye vizuri kwa taarifa yako.
Sawa, hamna neno. Basi ngoja mimi niende nyumbani kwake nikajue yaliyomo yamo, alafu mimi nitajua nitafanya nini.
Wewe tena unikome, nikome kidogo kidogo hadi uzoee.
Wewe ufadhiliki, nani ufadhiliki?
Mbwa kabwela wewe.
Ufadhiliki mbwa mwenyewe.
Pishe mie.
Una shukrani shenzi mkubwa, go mwenyewe shenzi wewe.
Bwana go. Mimi nimechanganyikiwa, nina stress, unataka kunipagawisha na wewe.
Sileti zako mimi zinanihusu nini?
Bwana go bwana.
Mwangalie kwanza ovyo. Hivi nilikuwa nakuja kwako. Hivi mbona unapenda kunitia ubaya ndugu yangu? Yule pungasese nimemleta mimi nyumbani kwako. Umechukua namba yake saa ngapi, mnazungumza saa ngapi na unanisumbua unataka hela yako. Kumbe wewe mwenyewe unamwambia siku bado, siku bado. Kweli jamani, huo ni ubinadamu?
Kitutu, unamuongelea nani?
Namuongelea pungasese nilomleta kwako, nikamleta ukampa 300,000. Mimi nimekutana naye namwambia hela ya watu unanisumbua, ananiambia wewe unaongea naye na umemwambia siku bado. Sasa kwa nini unanitia mimi eka eka?
Sikiza ngwambie kitu kimoja. Ulimleta yule mtu kwangu nikawapatia pesa vizuri tu. Mimi Punga siongei naye na namba yake mimi sina Punga. Sijui unanielewa vizuri. Mimi ninachotaka ni nini? Pesa yangu. Nataka pesa yangu. Kama amekwambia mimi nasema naye, mimi siongei naye na namba yake mimi sina.
Balaa kumekucha.
Kwa hiyo mimi sitaki mambo yawe mengi.
Balaa kumekucha, hili balaa limenikuta jamani. Najuta mimi, wema umeniponza wallahi.
Mimi ninachotaka hapa ni nini? Kitutu.
Sawa. Nisikilize sasa. Wewe hutakiwi kunifanyia hivyo mimi ndugu yako. Sijui unanielewa? Yule tunatakiwa tumtimbie yote.
Nisikilize.
Tumtimbie yote. Ha.
Sikia Kitutu, nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kuwa na masiara na pesa yangu. Sijui unanielewa? Mimi nataka pesa. Mimi nataka nini? Pesa. Huyo Punga mimi sina namba yake na sijaongea naye na sijamuona. Kwa hiyo mimi nataka pesa yangu.
Sasa twende wote tumfuate maana mimi niende wapi Kitutu?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Pesa yangu niliwapa kwa mapenzi kabisa. Mimi ninachotaka pesa, sitaki kupewa kazi. Nataka hela. Kwa hela.
Sasa mbona kiboko? Shughuli mnayo. Hey.
Unga sese, unga. Unga sese, unga.
Ndugu yangu, nakuomba na kuomba tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Mimi na wewe tunaheshimiana miaka mingi sana, ila hatujawahi kucheza mchezo wa hela. Na hizo hela zenyewe bora zingekuwa zangu. Naomba pesa za watu. Mimi ni mdhamini, nimekudhamini wewe. Mtu mnaheshimiana naye. Mbona unataka kunipaka ubaya ndugu yangu? Wewe mnistiri basi mimi, lipa hela ya watu tuendelee na maisha mengine.
Mbona mauzauza unaniambia vitu ambavyo sivielewi? Pesa gani unanidai? Tunadaiana udugu wangu. Mbona sijakuelewa?
Pungasese, unajua hakuna mtu yoyote aliyowahi kuwa tapeli hapa akafanikiwa. Wanaofanikiwa mwisho wa ubaya aibu, utapeli sio mzuri.
Mahidiha, unaniambia vitu ambavyo sivielewi. Mimi nilisafiri, nilienda mkoani, nimerudi juzi tu hapa. Nilikuwa naenda kumuuguza kwa bibi yangu alikuwa anaumwa. Amemwagikiwa na maji ya moto, naenda kumuuguza. Ndio maana nakushangaa unavyoniambia sijui unanidai siku ya kuelewa. Unanidai mimi? Mimi nimerudi juzi tu hapa, hata sina muda mrefu tangu nisafiri.
We mkoani umeenda lini ndugu yangu?
Nimeenda mkoani, nimekaa nimeishi miezi miwili mkoani. Ndio nimerudi juzi tu hapa, nilikuwa na matatizo.
Sikiliza. Naomba pesa za watu Pungasese. Mbona
Pesa gani ndo nachojiuliza, pesa gani? Mbona unanichanganya mimi mwenzako nilikuwa na matatizo. Unamdai nani?
hivi unajua nimekufuata kwa ukarimu, ujue usijitie uchizi wewe.
Na mimi ndo nakujibu kwa ukarimu. Labda nikuulize ndugu wangu, siku hizi umeanza kupagawa una uzipezipe kichwani? Au wewe utakuwa umekunywa bangi alafu umevuta pombe.
Sawa.
Itakuwa kuna kitu kinaendelea hapa. Sio kawaida. Hiyo sio akili yako.
Nashukuru.
Uzipezipe. Maana huwezi kuja kumdai mtu ambaye humdai.
Sawa.
Inawezekanaje?
Ndugu yangu, mimi leo ndo nimeuona upande wako wa pili. Wewe sio mtu mzuri. Wewe ni mshenzi, wewe ni tapeli, una roho mbaya kwa sababu mtu aliyokusaidia akakupeleka sehemu ukapata hela ukafanya matatizo yako yakaisha.
Leo hii unajifanya umjui, unajifanya umesafiri miezi miwili, unajitoa akili.
Sasa wewe maneno hayo ungeenda kumwambia mdaiwa, mimi hayanihusu, hainihusu ndio wala sikio. Mbona unanipagawisha, mbona unanichanganya?
Sawa. Nisamee dadangu.
Mimi mwenyewe pana ya kwangu nimekwambia nina stress hapa, sielewi. Unakuja kuniambia vitu hapa wala sivielewi.
Nimekosea nyumba.
Kweli?
Nimekosea nyumba, nisamee mimi.
Kamwambie bwana na kuna mdai mambo hayo bwana.
Usinipige.
Ah, unanichanganya, unanichanganya.
Pungasese.
Nini bwana, nenda bwana huko maana kwenda.
Haya.
Bwana go.
Na neno.
Unamdai nani unakuja kunidai mimi? Utajua ujui, nakopa kwa mdomo analipa kwa maneno. Na kujikutoa fahamu ndo mambo yangu hayo. Ndio ninavyoishi mjini. Umevaga umevagia. Pepe, mbona mmekuja hapa mmenisimamia kama walinzi, mna shida gani? Kama mnatafuta vyumba hapa hakuna vyumba. Vyumba vyote mnavyoona hapa vina wapangaji. Nendeni hapo nyumba ya pili, hapo kuna mpangaji kama kuna vyumba hapo mtapata.
Nilikwambia wewe. Nilikwambia ndugu yangu. Haya, unaona maajabu hayo, anatukana mchana kweupe.
Nataka pesa.
Mimi nilisafiri, nilienda Kilombero kuchukua mzigo wangu wa sukari. Nimerudi juzi tu hapa. Kwa hiyo nimewashawaambia hapa hakuna vyumba. Kama mnataka vyumba nendeni nyumba ya pili hapo. Mimi nina matatizo ya koo, msinipe pressure ya kufa kuongea ongea.
Huyu ndo pungasese huyu. Nilikwambia. Sasa sikiliza. Wewe fanya kama ulivyoniambia.
Ah, ufanye kama alivyokuambia. Kwa sababu gani? Hiyo vyumba vyapo ni shilingi 20,000 20,000 tu.
Fanya kama ulivyoniambia.
Kama mnataka vyumba vya 20,000 vya 15,000 mngeenda Msimbazi.
Yaani subiri kwanza.
Msimbazi vipo ambavyo hata mvua ikinyesha maji haingii ndani.
Subiri. Yaani subiri kwanza.
Sawa.
Tulia, tulia, nishakuelewa wala usijali.
Ah, mbona ndio unampigia dalali wa vyumba?
Halo, mme. Halo? Mme wangu. Uko wapi? Afadhali, afadhali kama uko kambini. Sasa mme wangu, mi kuna mahali nipo, nimefanyiwa kitu kibaya sana. Yaani nimefanyiwa kitu kibaya, mke wako nimedhalilishwa, nimefedheheshwa. Mme wangu nakuomba uje sasa hivi. Huku chini kwa mwendo lami. Nyumba namba 2. Ndiyo. Naomba usije ukasahau wanajeshi wenzio watatu na pingu. Na mwanajeshi wa kike pia naomba uambatane naye.
Mahidi hapa ni nani huyu?
Yaani mme wangu naomba uje sasa hivi.
Nani?
MKE WA MWANAJESHI kanali.
Wenye nchi yao ndio alikuwa anazungumza na wenye nchi yao.
Ah, amesemaje?
Ngoja kwanza.
Anakuja. Sikia nikwambie kitu.
Anakuja na combat.
Wala msijali. Wewe si unataka ngoma? Tulia uicheze.
Ah, mimi kuicheza siwezi.
Basi tulia.
Dance siwezi kudansi shogile. Mahidiha yanazungumzika udugu wangu. Kumbe wenye nchi yao. Mami, yanazungumzika, usimpige kwanza wa mjeshi mwenye nchi yao usije
Piga simu.
Umefika wapi?
nini bwana?
We tulia we.
Umefika? Umefika?
Shogile mbona anazungumzika? Ngoja kwanza.
Tulia, tulia. Ah, zungumziki.
Mume wangu umefika wapi? Namba 2 ndio, kwenye kona.
Safi.
Mami, yanazungumzika hayo.
Tulia.
Sijawahi kuwa na masiara kwenye pesa.
Mimi nilikuwa sijui kama mna wakubwa au wenye nchi yao hapa Tanzania. Naomba tusameane.
Nataka pesa.
Maokoto yako nitakupa kwa wakati.
Nataka pesa.
Nini? Mna tutulie.
We tulia.
Yaani kama mlikusanyana huko mkajua kwamba hapa mmekuja kucheza, hapa mmekuja kufanya kazi, nataka pesa.
Mimi kucheza siwezi.
Na utalipia muda wangu mimi uliopoteza hapa.
Ndio. Ndio.
Kipaji cha kucheza mimi sina, yani kiukweli wao na wenye nchi yao hata wasije hapa.
Tajua ujui. Talamba mchanga.
Wakija hapa watakuja kunivunja kiuno bure mwenyewe na mshono. Na mshono hapa chini ya kitovu.
Au tujia.
Usiwapigie.
Ngoja niingie ndani nianze kusomba vitu.
Ngoja njoo chukua pesa tatu flat. Flat.
Udugu wangu
Uko nje?
Uingie wapi wewe mbona?
tuli. Wewe tulia.
Umefika mume wangu? Sawa sawa sawa.
Wewe unajifanya unajua wewe.
Huyu ndo mbea sana.
Pungasese.